Hii ni Mtoro TV.
خير. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما، ولا يجعل فينا ولا منا ولا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Shukran. Baada ya dua ya ufunguzi na alhamdulillah tumepata wakati hii ya kufunguliwa shughuli yetu na moja kati ya wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi basi tuingie katika yale ambayo alikuja nayo kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nayo ni Qur'ani. Kwa hiyo tutasikiliza Qur'ani itakayosomwa hapa na makari wetu ambao ni fakhri yetu na ni watu ambao kwa kweli tunajifakhiri nao sana. Mtu wa kwanza atakuwa ni anko nani Alqaru Kababu. Leta kitu bwana moja. Alqaru Kababu, na kuomba uje hapa kwenye kiti.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك وتوكل على الحي، وتوكل على الحي الذي لا يموت، وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. Qari wa pili ni ndugu yetu Alqar, huyu ni Alqar zaman Sheikh Ubaid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، فصل لربك وانحر، لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم وبلغ الرسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Naam, nadhani kile nilichosema mmekithibitisha baada ya kumsikiliza Al-Habib Qari Zaman Sheikh Ubaid. Huyo ndio Sheikh Ubaid bwana, si mchezo. Yaani haya yote ni matunda ya Sheikh Ramadhani. Huyu bwana ni mwanafunzi wa Ustadh Nuhu kule Galafu. Na Ustadh Nuhu ni katika wanafunzi wa mwanzo mwanzo wa Sheikh Ramadhani Sungu. Alhamdulillah, tunamwambia Mwenyezi Mungu inshallah wahifadhi na hasadi, awalinde, awajalie wafike mbali zaidi inshallah. Kwa kuhitimisha, mwenyewe amesema nisisome kwa sababu hali yangu sio nzuri, lakini naona kama hadhira itakuwa haijaridhika. Kwa hiyo Anko Idi bwana, hata kama ni aya mbili inshallah, alafu umalize ili tuweze kuingia katika kisomo kwa tafadhali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. ذلك اليوم الحق. ذلك اليوم الحق. فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Sasa hivi ni wakati wa kusoma khitma na ndio lengo ambalo limetukusanya hapa. Inshallah, naomba vijana tugawe hizo khitma ili tuweze kusoma Qur'ani kwa nia thawabu zimwendee mzee wetu, Sheikh wetu Sheikh Ramadhani, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema. Na bila shaka kwa kazi alizofanya na kwa matunda tunayoona Mwenyezi Mungu amemweka mahala pema. Lakini hii yote tunazidi kufanya hivi ili zile thawabu na sisi tufanye ziturudie. Maana unapomwombea mwenzako kuna malaika anasema nini? Wala kamithli dhalika. Tunaomba si kwamba Mwenyezi Mungu labda Sheikh Sungu hajamweka mahala pema, na sisi tunataka tupate, kwa sababu tunapomwombea hivi na sisi tunapata vile vile. Inshallah muda huu ni muda wa kusoma Qur'ani. Falyatafadhal mashkuran maajura Sheikh Mursalina. Nakupa kipaza sauti hiki, wewe ndio utakuwa unasoma ile sauti kutokeza, lakini wengine tuendelee kusoma kama vile ambavyo tutakavyojalia. Falyatafadhal mashkuran maajura.
إلى حضرة النبي محمد المصطفى الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك
وجدنا من كان فيها من وما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين. وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب. وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان فتولى بركنه وقال ساحر فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم. وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم. وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون. فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين. وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون. فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستطيعون. فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون. بسم الله الرحمن الرحيم. والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور. إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا. وويل يومئذ للمكذبين الذين هم في خوضهم يلعبون. يوم يدعون إلى نار جهنم دعا هذه النار التي كنتم بها تكذبون. أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون. اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون. إن المتقين في جنات ونعيم فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم.
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. متكئين على سرر مصفوفة وزوجناهم بحور عين. والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء. كل امرئ بما كسب رهين. وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون. يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم. ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون. أقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قالوا إنا كنا قبل في أهلنا فمن الله علينا وهو
إنا كنا من قبل ندعونه إنه هو البر الرحيم. فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا
أم يقولون شاعر
نتربص به ريب المنون. قل تربصوا فإني معكم من المتربصين. أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون؟ أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون. فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين. أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون؟ أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون؟ أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون؟ أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين. أم لهم البنات ولكم البنون؟ أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون؟ أم عندهم الغيب فهم يكتبون؟
يكيدون كيدا فالذين كفروا هم المكيدون. أم لهم إله غير الله سبحان الله عما يشركون. وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم. فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون. يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون.
Kwa walimu mkubwa katika dunia hii. Walitafadhali Sheikh Abdallah Mumba, nawe simama ili uweze kutoa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante bwana. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanafunzi wa Sheikh Ramadhani hawa ambao walitoka Masange wakaenda kufanya kazi ya dawa. Pia tunaye mjomba wangu na mjomba wetu yule Anko Idi wa gerezani. Huyu bwana tuna wajomba wengi sana ambao wako hapa, lakini nimemtaja huyu kwa sababu Sheikh Ramadhani alipokuwa anakuja Dar es Salaam hapa, mimi ninavyojua, basi mtu wake mwenyeji wake mkubwa alikuwa ni Sheikh Idi. Ndugu yangu mjomba, tafadhali simama na watu kuone. Huyu bwana amekuwa na mchango mkubwa sana kwa Sheikh wetu wakati alipokuwa anakuja hapa akizunguka. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hicho mzee Katanga sio wapi ameondoka eh? Lakini watu ni wengi na kwa hakika hatuwezi kuwataja wote, lakini tunao mashehe wakata hapa. Yuko Sheikh Ibrahim Kibwende. Bwana simama bwana. Hao mashehe wetu wakata ni wanafunzi wa Sheikh Ramadhani. Ali hapa mjini hapa ndio mashehe wakata hapa. Yuko Sheikh Bwende yuko hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huyu ni shekhe wa kata ya Mabibo, lakini tunaye shekhe kata wa kata ya wapi? Makuburi. Shekhe wa kata ya Kibamba yuko hapa, Sheikh Burhani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam. Pia tunaye shekhe wa kata ya Kivule, Sheikh Rashid Mborio. Wale tafadhali mashura, simama bwana. Ndio fakari zetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Asante. Kwa hiyo wageni ni wengi, lakini tunaye hapa ndugu yetu Ustadh Awadhi Mtoto wa Sheikh Ramadhani ambaye yuko hapa, yuko hapa, simuone alafu. Mawalii mimi mna shida sana. Yaani huko mbele ya watu lakini huonekani. Simama bwana. Tafadhali, bwana, tafadhali mashukuru. Asante bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Watu wote hao nimewaona hao. Wote nimewaona hao na kila mmoja na nafasi yake. Msongoli ameonekana yuko hapa, lakini huyo ndo nitakayetambulisha wa mwisho, na nitakapomtambulisha itabidi asimame. Tunaye pia imamu wa Masjid Manyema, vijana wa Sheikh Jongo hawa. Sheikh Abubakar yuko wapi? Sheikh Abubakar yuko wapi? Simama bwana. Hawa ndio maimamu wa msikiti wa Manyema, Sheikh Abubakar Hussein Saleh. Toa salama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba turekebishe neno kidogo. Mimi ni mwanafunzi wa Sheikh Alhadi Omar, na pale Manyema kanipeleka yeye. Sheikh Jongo kakabidhiwa mie na Sheikh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sawa, mimi nimemaanisha kwamba yeye ndo anatuswalisha pale. Kwa hiyo ni imamu wa msikiti wa nini? Kwa sababu ndo anatuswalisha. Sheikh Jongo anakuja siku ya Ijumaa tu. Asante bwana. Sheikh Abdullahi anasema haiwezekani bwana. Utamtambulishaje mdogo wangu na mimi nipo hapa? Tunaye Sheikh wa masjidi nini Mwenge pale. Tafadhali Sheikh Abdullah, simama bwana. Tafadhali. Huyu ni kaka yake na Sheikh Abubakar, na wote hawa ni wanafunzi wa Sheikh Al-Hadi ambao baada ya kumaliza masomo waliingia moja kwa moja katika kazi ya da'wa na tabligh.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa majina naitwa Bilal Hussein Swaleh, Imamu Masjid Hidaya na ni shekhe wa kata ya Makongo. Halikadhalika mwalimu wangu ni Shekhe Alhadi Umari Kawangwa. Asante.
Shukran, asante sana Sheikh Abdullahi. Na mdogo wangu huyo nilimweka akiba ili aje amalize yeye, na ndio atamaliza shughuli yote hii. Sheikh Muhammad Ndoru huyu naye ametembea usiku kucha, nimempokea saa 12 pale asubuhi. Simama kwanza utoe salamu, lakini kwenye nafasi yako utakuja kusimama. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naomba watu wa kuwatambulisha ni wengi na tunathamini kila mmoja, wallahi billahi, kwa moyo ulikuwa safi. Kila aliohudhuria hapa tunathamini ujio wake, tunathamini uwepo wake, lakini tunatamani tuwataje mmoja mmoja, kila mmoja tumtaje, kwa sababu pia kule kutajwa mbele za watu bwana sio kitu kidogo bwana. Au semaje Sheikh Chasi? Bwana Alhaji Chasi yuko hapa. Na si mambo asitoe salamu bwana. Simama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Anasema boy bwana yupo kule hujampeleka salamu. Boy si ndio alitufungulia shughuli bwana. Mzee boy simama bwana, watu wakujue bwana. Huyu bwana kwa kweli yani wallahi kila anasimama hapa nafasi yake na kuna jambo lake, bila yeye jambo haliendi. Nataka niwaambie hivi, wallahi lazim. Mzee boy yule pale ana mchango mkubwa sana katika harakati za Uislamu hapa kwetu Kiluvya. Na si hapa, tuna sehemu zingine mbalimbali. Mimi binafsi ninapoelemewa na mambo nakimbilia kwake, bwana mzee tunafanyaje hapa? Lakini alhamdulillah Mungu amemruzuku pia, Mungu amemjalia ana kipato, na kile kipato chake anakitumia vizuri, na inshallah Mwenyezi Mungu akujalie uwe pamoja na waliokuwa wema katika janna yake. Maana Mtume anasema atajiru nini? Atajiru amin ma'a al-anbiya ma'a shuhada was-siddiqin, sio? Mfanyabiashara mwaminifu anakuwa pamoja na nani? Siku ya Kiyama atakuwa pamoja na mashahidi katika janna ya Mwenyezi Mungu. Inshallah tunaye ndugu yangu Kaifa. Kaifa huko bwana, unajificha ficha bwana. Hebu simama basi watu wakujue huko hapa bwana. Huyu bwana Mungu wa Mwenyezi Mungu amemjalia pia ana Maka na Madina. Kuna watu wengi sana hapa.
Wana uwezo wa kuwa na Maka na Madina, lakini wako tu wenyewe na Maka tu, tuangalia Maka tu. Kwa hiyo inshallah Maka ipo kwamba Madina ipo madukani. Mwenyezi Mungu akujalie bwana, akubarikie, akuruzuku inshallah. Sasa hivi nimkaribishe na kumpa nafasi ya kutoa salamu, lakini pia nitamkabidhi maiki hii ndugu yangu pia mjomba wangu mimi Sheikh Yahya Msongoli. Lakini huyu bwana kama ilivyokuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa na watu waliomzunguka. Mtume alikuwa na watu ambao walikuwa ni wapambanaji katika vita, kama kana Sayyidina Umar ibn Khattab, kina Walid bin Mughira, kina Zubair bin Awam na wengine wengi. Lakini sasa huyu bwana, lakini pia Mtume alikuwa na kina Hamza, Lakini Mtume pia alikuwa na watu waliomzunguka ambao walikuwa ni wahamasishaji na washajiishaji, kama kina nani? Kina Hassan ibn Thabit, kina Ka'b ibn Zuhair. Na sisi tunaye Ka'b ibn Zuhair wa kwetu, tunaye Hassan ibn Thabit wa kwetu. Inshallah baada ya kutoa salamu tutamwachia maiki hii ili msikie huyu bwana namna gani alivyo Ka'b ibn Zuhair wa zama za Sheikh Sungu. Fala tafadhali mashkura sana. Simama hapo mwana. Hapo katikati. Sirudi nyuma bwana. Alafu kile ni wapi?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum.
Wametambulishwa wasomi wote. Mimi nimewekwa mwisho. Mashehe wanasema hiba linasi ma tuhibu linafsika, mpendelee mwenzako kile nafsi yako inachokipenda. Sasa shekhe ameona ametambulisha mashehe peke yao, wajinga hakupatiwa nafasi kwenye eneo hili. Sasa mimi wakina huyo Shehe Sungu, ulize wasomi wote waliosoma kwa Shehe Sungu, waulize kwa kina Shehe Sungu mjinga ni nani? Utaambiwa ndio huyo aliopata nafasi ya kuzungumza mbele ya mashehe. Na nafasi hii wanatuambia miongoni mwa dalili za kiyama zimetajwa nyingi sana. Katika hizo dalili za kiyama kumeandikwa zitafika zama watu watazini mabarabarani na wengine watapita bila kushangaa, waone ni jambo la kawaida nyingi. Lakini miongoni mwa hizo dalili za kiyama pia wajinga watapata nafasi kuzungumza mbele za mashehe, ni miongoni mwa dalili za kiyama. Na mimi nimehofia nikikatalia chini nitakuwa nakichelewesha kiyama. Kwa hiyo nimesimama kulingana na utabiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nimeombwa nitoe mashairi. Mimi shairi langu nalifanya kwa ikhtisari. Kila mmoja hapa, huyu bwana kuondoka imekuwa ni sababu ya sisi kukusanyika. Japo tulimpenda, lakini ametusababishia thawabu wengine kutoka kuondoka, angekuwa hai tungekusanyika. Na kila mmoja ana roho. Nani hapendi roho yake hapa? Ambaye haipendi roho yake anyoshe mkono. Mimi nataka nizungumze na roho kwa njia za mashairi. Sema inshallah. Wewe kama ni tajiri, angalia tulikuwa na kina Reginald wengi hawapo. Kama wewe ni mwanamuziki, kumbuka tulikuwa na kina Shabaranks. You come my door paradoxinatas. Chara chara. Wameondoka. Tulikuwa na kina Bob. Kama wewe una rasta, tulikuwa na kina Bob Marley. Yaani kila hali ulionayo kuna mtu aliyotangulia na yuko makaburini. Kama wewe ni shehe, tulikuwa na kina Sheikh Sungu. Kwa hiyo hii safari ni kila mmoja ataionja. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Liketi mahali tuli nikiwaza peke yangu, na niwazalo ni hili lililo moyoni mwangu, naifikiri ajali siku ya kunyoka kwangu, na lilia roho yangu itakufa iondoke, itakufa initoke katika mwili wangu, kitandani waniweke ni hapo nyumbani kwangu, ndo shuka nifunikwe hadi kichogoni mwangu, na lilia roho yangu itakufa iondoke.
Mashaallah, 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 mashaallah.
Ninyoshwe sina kauli ya kuwajibu wenzangu, wauoshe wangu mwili ambao ni ndugu zangu. Sanda ikisha wasili wanikafini wenzangu, na lilia roho yangu itakufa iondoke. Sanda nikisha kutiwa liletwe janaza langu, ningizwe kwa kupokewa kwa mikono ya wenzangu, ndo nibebwe sawa sawa hadi nyumbani kwa Mungu. Na lilia roho yangu itakufa iondoke. Nitatolewa nyumbani nimwache wandani wangu, kifika msikitini waniswalie wenzangu, waniombe amani na maghfira kwa Mungu. Na lilia roho yangu itakufa iondoke. Nibebwe tena jamani, safari ya kaburini, watasomwa ikhwani, watangulie kule ndani, nipokewe mikononi, nilazwe kwenye mwandani. Na lilia roho yangu itakufa iondoke. Nisiponyoka vizuri kutasemwa lete dongo, wapewe kwenye kaburi liwekwe kwenye mgongo, nishindiliwe vizuri nilingane na kichogo. Na lilia roho yangu itakufa iondoke. Uzuri nikinyoka katika mwandani wangu, ubao tanifunika wanifukie wenzangu, wabaki kuhuzunika jamaa na ndugu zangu. Na lilia roho yangu itakufa iondoke. Nikisha kufukiliwa katika kaburi langu, hapo itasomwa dua na kuachwa peke yangu, mwisho ntasahauliwa hata na jamaa zangu. Na lilia roho yangu itakufa iondoke. Taachwa kwenye kaburi nimelala peke yangu, Munkari na Nakiri waje kaburini mwangu, waniulize kahari na alo nabii wangu. Na lilia roho yangu itakufa iondoke. La tatu taniuliza ambayo ni dini yangu, na la nne litafuatiza nitaje imamu wangu, nami nitawaeleza nijaliwalo na Mungu. Na lilia roho yangu itakufa iondoke. Pia naambiwe kutaja ni kipi kibula changu, na itikadi pamoja na walio ndugu zangu, nisikose hata moja katika kutaja kwangu. Na lilia roho yangu itakufa iondoke. Nikisha kusailiwa katika kaburi langu, malaika tajitoa waniwate peke yangu, hakuna kusaidiwa ila kwa mali zangu. Na lilia roho yangu itakufa iondoke. Tasubiri siku ile ya dua nyumbani kwangu, mkatafune mtele, thawabu zifike kwangu, nami nipweke milele katika kaburi langu. Na lilia roho yangu itakufa iondoke. Sina pa kuipeleka mauti Haki yangu, mambo yamenitatiza, si hujui mwisho wangu. E Mungu ndo muweza, nisamehe dhambi zangu, nalilia roho yangu itakufa iondoke. Zinduka usighurike, ewe kiumbe mwenzangu, ela keti ukumbuke, mauti yako ndo yangu. Bure usipumbazike kwa ladha za ulimwengu, nalilia roho yangu itakufa iondoke. Mwisho wa shairi hili ndo beti namalizia, ninaitwa Msongoli, kichache mewelezea, na mshukuru Jalali hiki alonijalia, nalilia roho yangu itakufa iondoke. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana, asante sana. Msongoli, umetuliza, umetuliza kwa hakika, maneno yako yamekuwa ni mazito sana. Huyu ndo Msongoli, lakini maalasaf shadid, hapa angekuwa Diamond, hapa noti nyekundu zingemiminika kweli kweli, lakini Msongoli ametukumbusha maneno mazito sana, na hakuna hata mmoja katika sisi ambaye hatafikwa na haya anayesema. Kwa hakika tuwe tunaguswa, tuwaidhike kwa maneno mazito kama haya, na inshallah Mwenyezi Mungu akuzidishie Bwana Msongoli, akubarikie sana. Na tunapokuhitaji wakati mwingine usiwe mzito mzito bwana, ufanye kama ulivyofanya safari hii. Sasa hivi ndugu zangu, wakati tunaelekea ukingoni mwa shughuli yetu, tumsimamishe Said, wewe ndio mwenye shughuli yako, lakini nakuomba pale nitakapokuwa nakosea unisamehe Said. Tumsimamishe moja kati ya wanafunzi wa Sheikh Ramadhani, bin Musa Sungu. Huyu atakuwa ni kifaya kwa ajili ya wengine, atueleze machache, na ikipendeza pia, hata ikimpendeza pia akatueleza historia ya Shekhe, asimimbabi aula. Manake nyuso nyingi nimekuwa nikiziangalia wakati Msongoli anatueleza na kutunasihi na kutuahidi, zimekuwa katika hali ya tadabbur na uzingatiaji. Na watu wengi nimeona wanatoa machozi, mimi nikiwa ni mmoja wapo. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie haya ya thubutu na thawabu zote zitakazopatikana zimwendee Sheikh Ramadhani. Kwa hivyo inshallah hapa nimsimamishe ndugu yetu pia mwalimu wetu Sheikh Shafi asimame aeleze machache atakayejaliwa, kisha inshallah tutampa sasa mwenye shughuli yake, naye tusikilize atatuambia kitu gani, atatuahidi nini, atatusomesha kipi inshallah. Kisha baada ya hapo nadhani shughuli yetu itakuwa inafikia ukingoni ukingoni. Falyatafadhal mashkuran Sheikh Shafi Nina, falyatafadhal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيع قلوبنا أبي القاسم Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, kiongozi wetu na msimamizi mkuu wa shughuli hizi Said Abbas, walimu wangu walionitangulia kusoma, Sheikh Omar Wacheke, Sheikh Isa, Sheikh Muhammad Sembe, lakini wenzangu kina Sheikh Ibrahim waliokuja baada yetu, kina Sheikh Muhammad Ndoro na wenzake wote, ndugu zangu, wazee wangu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tupo kwenye haul muhimu ya kumzungumza na mpaka anaaga dunia. Mimi Masange niliondoka kwa kuchomolewa. Nilichomolewa na mzee na babu yake Sharif Abbas hapa, mzee Mwinyi ndo alonichomoa, alinitoa twende. Lakini kipindi kile naondoka, mimi nilikuwa na utundu fulani, nilikuwa nasajili wanafunzi. Niliondoka nikaacha wanafunzi wakiwa, yani kipindi naondoka, siku naondoka nimeacha wanafunzi 470 kwa wakati mmoja. 470 wale hakuna boarding, 470 wale hawana bweni la kulala, 470. Nikikumbuka sana, namkumbuka sana kaka yangu Sheikh Muhammad Sembe. Mimi Muhammad Sembe amenilea sana kielimu, amenijenga sana. Yeye alionyeshwa sehemu akajenga kuta nne, ikawa ndio nyumba ya kulala, tulikuwa tunaita ghetto. Sisi pia tukikimbilia tukimbilia kwake. Sasa alifanya kitu cha ajabu sana Mwalimu Sungu, na kilikuwa hakijulikani kinajiendesha namna gani. Sasa waangalie wale 470 kwa wakati mmoja, na walikuwa wakitoka na kuingia, wakitoka na kuingia kila siku, lakini mpaka wakati mwingine walifika mpaka zaidi ya 700. Sasa na wale wote wamekwenda kufanya kazi. Binafsi mimi nikijihesabu niliowasomesha baada ya kutoka pale, kwa kweli hata idadi sijui, lakini wote ni umma wa Mwalimu Sungu. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi ndefu, lakini naomba nichukue kipande kimoja tu, alafu ndio muone shughuli yetu ni shughuli gani na ina umuhimu gani. Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika hadithi ndefu tuambie, inna Allaha wa malaikatahu hatta an-namla fi juhuriha, Mwenyezi Mungu na malaika wake mpaka sisimizi katika mashimo yake, mpaka samaki baharini, hawa wote yusalluna ala muallimin nasil khaira, wanamswalia yule mwalimu wa kuwafundisha watu kheri. Hivyo viumbe vyote vinamswalia na kumwombea. Inna muallima alkhairi yustaghfaru lahu au yastaghfiru lahu dawabul ardh, wanamuombea msamaha dawabul ardh, wanyama wote wa ardhi, wa ardhini, wa hitanul bahr, na samaki wa baharini, wa kullu dhi ruhin fil hawa, na kile chenye ruhu katika hewa kinachotembea. Yani hiyo ni viumbe vyote vya baharini, vya ardhini, vya ardhi kavu, lakini pia hata wanaotembea hewani. Wa jamiu ahlul as-samai wal ardh, na watu wote wa mbinguni na ardhini, au viumbe vyote vya mbinguni na ardhini. Lakini kipande muhimu ambacho namalizia nacho, kipande muhimu cha hadithi hii ni pale aliposema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wala yastakhiffu bihaqqi muallimi alkhairi illa almunafiq. Ndio ujue kwamba cheo alichopewa mwalimu, wala yastakhiffu bihaqqi muallimi alkhair, wala hakuna mtu yoyote anayedharau, anayetweza, anayeona kwamba ni kidogo akamdharau yule muallimi alkhair, anayefundisha khairi, isipokuwa mnafiki.
Yaani ukakuta mtu anamdharau mwalimu, sio mwalimu wake, sizungumzii mwalimu wake, huyo mwalimu wake ni mtu mwingine kabisa. Yule mtu anayedharau mwalimu tu, mwalimu anasomesha kule, akaona nani yule Sheikh Nuhu nini anafanya pale, mimi sina habari nao. Yaani yeye akamdharau mwalimu, basi hafanyi jambo hilo isipokuwa munafiki. Sasa ukiyasoma haya ukaja kwa tathmini haya tunayoyafanya, tunaona haya kwamba mwalimu pia hatujampa haki yake kiuhakika kwa cheo chake na kwa yale ambayo kwamba aliyofanya. Tunapomzungumza Mwalimu Sungu, kama tulivyosema, yeye nadhani niliwahi kuelezea kwamba alikuwa ni mtu ambaye kwamba aloleta mapinduzi ya elimu, kwa sababu kwa mifano niliyoitoa kwa Bwana Muhammad, Sheikh Muhammad ambaye kwamba sisi ni mwalimu wetu na alitufundisha mambo mengi na wengine, ni kwamba yeye kituo cha Masange leo alibado ikionekana vile, lakini kilikuwa ni kituo maftuha, kituo ambayo kiko wazi, wala hakujali kwamba mwanafunzi lazima msajili. Alikuwa anakuja mwanafunzi anasoma, anatoka, wakati mwingine hajakutana na shekhe moja kwa moja, labda wamepeana mkono msikitini tu. Elimu aliiweka wazi kwa watu wote. Zunguka utakavyozunguka, kaokote utakachookota, ukifika kwake utakusomesha somesha bila hata kwenda kumwambia. Waliosafiri wanayajua yote haya. Waliosafiri kusoma wakarudi, waliporudi walipokewa na akawapa nafasi za kusomesha. Sheikh Sungu tukimzungumza, Sheikh Nuhu anasema nigusie historia yake. Kwa kweli kulingana na muda tuliopewa hatuwezi kuzungumza historia yake na tukaitaja kama ilivyo. Sisi pia tunajua machache tu, tunajua tu pale tumeanza kusoma kwake, lakini Mwalimu Sungu ukidondoa historia yake tangu anatoka Baura, anakuwa Moshi, anaenda Lamu. Historia ya Lamu yake ni ngumu, ni nzito. Anarudi Masange, alikuja kujaje, alianzisha namna gani, yote ni darasa kamili. Msione masharifu wakija pale wanalitukuza jambo lake, wana mengi wanayajua kutoka kwa Mwalimu Sungu na mengine wanayashangaa. Lakini alichokifanya Mwalimu Sungu kwetu sisi, alivyotufungulia moyo wake kabla ya kuanza kutusomesha, alitufungulia moyo wake. Alikuwa anataka tujue, na akawa anatusomesha, na akawa anatuamrisha tusomeshe. Katika watu waliopata bahati ya kusomesha wakiwa wadogo sana, moja ni mimi. Alitupa zile nafasi kutujenga, na anajua alikuwa anafanya kitu gani. Na ndio mwisho mwisho wa maisha yake, kukiwa na shughuli yoyote, tukiwepo sisi wanafunzi wake, anasema naomba mimi nikae nijisikilize, kwa sababu alikuwa anajua ni nini ametulisha. Sasa anasema ngoja mimi nikae nijisikilize nasema nini. Ndio Mwalimu Sungu alivyokuwa. Lakini pia alikuwa anaamini kwamba kile anachokijenga ni daraja anaijenga kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni silsila anaijenga. Na ndio maana nikasoma hadithi hizi. Alikuwa anajua anatengeneza umma, na kweli ametengeneza umma. Sasa kwa leo nisizungumze mengi sana, Ningependa tu nimalizie mazungumzo yangu, tuzidi sana kumsomea na kumwombea Mwalimu Sungu, lakini pia Bwana Kasim, hili jambo inawezekana walilianzisha tu, lakini hili jambo inshallah Mwenyezi Mungu atalidumisha, kwa sababu unachokifanya ni kikubwa sana. Unajua, ukiona watu hawa wanaopinga pinga maulidi wana jambo lao, hawataki mtume atajwe sana, kwa sababu kumtaja sana mtume tutampenda, tutaimarisha jambo lake. Hawataki hauli za wanazuoni zifanyike, kwa sababu wanazuoni watatajwa tajwa sana, watu watasoma elimu zao. Sasa hili linalofanyika, ili atajwe Mwalimu Sungu, ili azungumzwe Mwalimu Sungu, itazungumzwa elimu, elimu itaenda mbele, elimu itaimarishwa. Sasa tuliombee Mwenyezi Mungu hili lidumu na inshallah liwe kubwa zaidi, kama Sheikh Nuh alivyosema, mara hii kuna ni kubwa jambo hili, ni kubwa kwa quality, sio quantity. Nauia ya watu waliokuja ni nzito na limekuwa kubwa zaidi kwa nauia ya watu, kwa aina ya watu waliokuwepo. Na hili jambo inshallah linaweza likuwa kubwa zaidi, Sheikh Nuhu, kwa sababu uko eneo hili, ujiandae vizuri. Tuliombea Mwenyezi Mungu, tumwombee Bwana Kasim ampe nguvu zaidi ya kulibeba hili jambo, ili tuweze kumkumbuka zaidi mwalimu wetu, tumtaje zaidi kwa sababu atakatajwe sana. Lakini pia kabla sijakaa, ningependa tuwaombee angalau tusomee Fatiha walimu wetu ambao kwamba waliotangulia, ambao ni wanafunzi wa Mwalimu Sungu, kama mwalimu wetu Sheikh Abdurrahman bin Musa ambaye mdogo wake Mwalimu Sungu, Sheikh Muhammad Wazir, lakini wakina Ali Mwarabu ambao ni miongoni mwa wanafunzi wa kwanza kabisa. Lakini na juzi pia ametoka na ametangulia Darul Haq, mwalimu wetu Sheikh Bashir Safia ambaye ni juzi tu ametangulia, sisi tuko nyuma yake. Ningeomba hawa tusomee Fatiha kwa hili ili niweze kukaa. Nadhani bado kuna fursa na kuna watu muhimu zaidi ambao kwamba wanaweza kuongea katika hadhara hii na shughuli hizi. Basi ningeomba tu tusome Fatiha, thawabu ziwafikie hawa ndio wakusudia na wengine ambao kwamba nimesahau kuwataja. Basi Mwenyezi Mungu awape rehema nyingi na thawabu nyingi. Tuwasomee Fatiha. Al-Fatiha lahum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Inshallah pia tusomee Fatiha walimu wake, wazazi wake shekhe na walimu wake wakina mzee Mwinyi, kina Bahsan, kina Sharif Aidarus ambao waliomlea, Mwinyi Darus kama maarufu, wale ndio waliomlea, na wengine wengi ambao walioshiriki kumjenga na kumlea mwalimu wetu. Pia tuwasomee Al-Fatiha.
Alaina wa man walah, amma ba'd. Yaqulu Allah tabaraka taala fi muhkami tanzili: inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Na katika aya nyingine anasema minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbah wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Aya mbili zote hizi nadhani zimemwakisi tuliyemkusanyikia hapa Sheikh Ramadhani Sungu. Sheikh Ramadhani Sungu ana tarehe mbili, tarehe ya kusoma yeye na tarehe ya kusomesha. Haki zaidi ya kumweleza tarehe aliyoisomesha ni wanafunzi wake, kama Sheikh Shafi alivyoinuka hapa na kutuelezea nubdha, uchache kwa uchache na kwa ikhtisari na kwa ufupi sana. Nadhani kuna mengi hata yeye mwenyewe anasema hatuwezi kuitaja tarehe ya Sheikh Sungu kwa kikamilifu. Hivyo hivyo tarehe ya kusoma kwake ni nzito pia, haiwezi kuelezwa kwa haki ya kuelezwa kwa urefu. Mwanzo sisi tumeyapokea, wazee ndo walioyaona, mababu ndo walioshuhudia. Sheikh Ramadhani Sungu ana nawahi nyingi kubwa ambalo linatakiwa ile ni darsa kwetu, ni kutuonesha namna gani mtu unatakiwa uishi na namna gani unatakiwa uwe na malengo ili uwe na matunda, ili maisha yako yaje kukumbukwa na watu, tujikusanye tuje tukuombee rahma. Hili ndio kubwa lilotufundisha Sheikh Ramadhani Sungu katika rihla yake yote mpaka kukutwa na umauti. Mwenyezi Mungu asema inna nahnu nuhyil mauta, sisi hakika kwa taadhim kwamba mimi ndio nitakao kuwafufua baada ya kuwafisha binadamu, nitawafufua, na mimi ndio ninaoandika. Tunaandika yale waliowatanguliza ulimwenguni walioyafanya, wa atharahum, sio yale walioyafanya wao tu na athari zake kama hizi. Wanafunzi wa Sheikh Sungu zote hizi zinaandikwa, zinarudi kwa Sheikh Sungu. Hizi ndo athari zake alizoziacha. Tukihesabu kwamba kuna ana wanafunzi wapi na wapi na walimu wako wapi, wamefanya nini na nini, zote hizi ni athari. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, zote zimekusanywa na zimehifadhiwa katika hifadhi yake na ujua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isiyopoteza kumbukumbu, ambayo ipo wazi kabisa. Hizi ndio athari. Kwa hiyo alichokifanya na athari ya kile alichokifanya. Kwa bahati nzuri Sheikh Sungu ameacha athari kubwa njema yenye kheri. Hivyo hivyo mtu ukiacha athari mbaya, ukafanya mabaya, ukaandikiwa mabaya, na athari ya yale mabaya bado unaandikiwa. Haiwi ni ubaya peke yake, haiwi ni yale uliyoyafanya peke yake, bali na athari itakayokutokea kwa yale uliyoyafanya. Yakiwa ni mema, yataendeleza mema, yataendeleza thawabu, yataendeleza mazuri, yatawafanya watu wakukumbuke, watu wasikuchoke, watu wakae kila wakikaa waseme alifanya, alifanya, alifanya. Zote ni athari. Mwenyezi Mungu amrehemu kwa alichokifanya. Mwenyezi Mungu anasema pia minal mu'minina rijal, kuna wanaume katika mu'minin, wanaume sadaqu ma ahadullah alayhi, wale waliosadikisha yale waliomwahidi Mwenyezi Mungu kwamba wanataka nifanye hiki na kuahidi nitakifanya, na amekifanya. Siku tulipokusanywa nafsi zetu kabla ya kuumbwa, tukaulizwa alastu bi rabbikum, qalu bala, tukasema naam, wewe ndio Mola wetu. Sasa ile ahadi huku kuna minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahba, wapo waliokufa wakafariki, lakini waliyafanya yale waliomwahidi Mwenyezi Mungu kuanzia kuzaliwa mpaka kufa kwake.
Alikuwa katika ahad ile aliyoitoa, alikuwa anamuelewa Mola wake ni nani. Aya hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisoma wakati alipouona mwili wa Sayyidina Mus'ab bin Umair. Alipofariki Sayyidina Mus'ab bin Umair, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasoma hii aya, sema minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbah wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Sayyidina Mus'ab alikuwa ni kijana aliyoinukia katika ukoo wa utajiri mkubwa Makka. Alikuwa ni mtoto aliyekuwa anadekezwa na wazee wake. Alikuwa katika taraf, akaacha zote, akaishi maisha magumu. Wakati nyumbani kwao anaambiwa rudi ustarehe, Sayyidina Mus'ab akachagua imani, akaacha starehe za dunia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye akamkumbuka. Sayyidina Mus'ab ndiye awwal safiri aliyokwenda Madina kabla Uislamu haujaingia Madina. Hawa ni watu wachache wanaoingia katika aya hii, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbah wa minhum man yantadhir. Ili tuingie katika hii aya na tuingie katika fungu la wale ambao waliosifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama Sheikh Ramadhani kumweleza tarehe yake ni ndefu mno, ni ndefu, na wazee nafikiri ndo wataweza kumweleza vizuri zaidi. Sisi tutaangalia athari zake. Albara tadullu ala albair, sisi tutaangalia zile athari, alichokifanya, alichokiacha kinaendeleaje, na sisi tuliotoka katika silsila yake, kutoka katika madrasa yake, ni haki yetu kumwenzi kwa kuendeleza yale aliyotusomesha, tusiache, ili tumkhalidishe utajo wake, utajo wake uwe unazungumzwa kila mara. Ni mwanafunzi wa nani? Sheikh Ramadhani. Ni mwanafunzi wa mwanafunzi wa Sheikh Ramadhani, ni mjukuu wake wa kielimu. Hii ni madrasa imefunguliwa na mwanafunzi wa Sheikh Ramadhani. Zote hizi ni dhikr. Huyu amejitengezea. Anasema i'mal li nafsika qabla mautika dhikraha fadhikru lilinsani umrun thani. Huu ni umri mwingine anajitengenezea, na sisi ndio wa kumuweka, sisi ndio wa kumwendeleza huu umri wake wa pili. Mambo kama haya muhimu sana kumpelekea dua, na hizi ni dalili za kuonyesha kwamba sisi tumesomeshwa tukasomesheka, kwa sababu dalili ya mtu kujieleza kwamba yeye ni walad salih awe nini, anamwombea dua mzee wake. Inshallah Mungu atie nguvu, na Sheikh Kasim Mungu akutilie nguvu, akufanyie yaliyokuwa na kheri, arudishe baraka kwako, na tulichokisoma ampelekewe Sheikh Ramadhani, na sisi tuliokuja na mahitaji yetu, Mwenyezi Mungu atukidhie matalibi yetu, tuondoke hapa kila mtu ni ghaniman saliman. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana Said, Mwenyezi Mungu akuzidishie, akubarikie, atuwekee watu kama nyinyi, tunatamani muendelee kuwepo kila wakati. Inshallah, baada ya kusema haya, sasa hivi limebaki jambo moja tu. Jambo la wenyewe lilobaki hapa ni shukurani, lakini baada ya shukurani tutaswali hapa. Baada ya kuswali tutakaa kwa ajili ya kupata sadaka ambayo imeandaliwa kwa ajili ya shughuli hii. Kwa hivyo, na mtu wa shukurani si mwingine isipokuwa ni mdogo wetu, mdogo wangu mimi, mdogo wake Sheikh Kasim, Ustadh Muhammad Ndoro. Huyu bwana, simama bwana, njoo hapa la. Huyu ni mdogo wetu sisi, maanake mama yake huyu na mamangu mimi na mama yake bwana ni watoto wa mama mkubwa na mdogo.
Na bahati nzuri katika vitu ambavyo walivyokuwa wakina mama wamevifanya, walikuwa na haraka kubwa sana. Huyu mama yake Muhammad huyu alikuwa anatoka Masawi kule, anaanza safari za ziara kutembelea ndugu, anapita Mkundulu kwa kina haya yule pale kule kwa mzee Sakala kule, wanaenda mpaka Maulo kwa mzee Katanga kule, wanaenda mpaka kule wapi Salare kule Akaubi huko, wanakuja wanamalizia pale nyumbani kwa safari ya kurudi Itundwi, wanapanda juu. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, na ilikuwa kila mwaka hizi ziara ilikuwa wakati tunakuwa wadogo, kila mwaka ilikuwa ziara. Na sisi tulianza kujuana toka tukiwa wadogo na hao bwana. Kwa hiyo inshallah, falyatafadhal mashkuran majuran. Ndoro, simama hapa utoe shukrani kwa shughuli hii iliyofanyika. Kwa kuwa Sharifu amezungumza, nadhani huna haja ya kutia taaliki, isipokuwa kama una neno moja mawili ya kusema unaweza ukasema kwa idhini yake, lakini kwa ruksa ya Sharifu. Sawa sawa. Huyu bwana ni muhadhiri, anapenda sana kazi ya dawa na Mungu amembarikia. Ameelekea huko na Mwenyezi Mungu amemwelekeza huko. Falyatafadhal mashkura. Asante Sheikh. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tafuta nani, leta lile bomba pale watu
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Abu al-Fadl al-Jawhari ala jami Misri sanata 69 wa 400 ala minbari wa'dha man ahabba ahla al-khair nala min barakatihim kalbun ahabba ahla fadli wa sahabahum fadhakarahu Allahu fi muhkami tanzil wa kalbuhum basitun dhira'aihi bilwasil. Wa qala Ahmad ar-Rifai in salima al-markabu hamala man fiha. Kaka yangu amenipa fursa, kama ningekuwa na nafasi ya kuchangia ningemwambia unaihafifisha shughuli, unaiharibu shughuli. Yani mimi mdogo ndiye nitoe shukurani kwenye mambo makubwa yenye watu wakubwa, lakini pamoja na hivyo ndiye nafasi niliyopewa na ndiyo kaka yangu ananiandaa kwa ajili ya mambo makubwa. Nimeanza na maneno ya Masri huyo, alikuwa anasema man ahabba ahla alkhairi nala min barakatihim, yeyote mwenye kuwapenda watu wa kheri hupata zile baraka zao. Akathibitisha kalbun ahabba ahla fadli wa sahabahum fadhakarahu Allahu fi muhkami tanzil. Umbwa tu aliwapenda watu wa kheri, wala sahabi lkahfi fasahabahum, yule umbwa akasuhubiana nao, fadhakarahu Allahu fi muhkami tanzil, ikawa ni sababu Allah amemtaja yule umbwa kwenye kitabu na atatajika mpaka kiyama kisimame. Wa kalbuhum basitun dhira'aihi bilwasit. Na mimi ni katika wale umbwa tu waliofuata sahabi al-kahfi, nimetajwa kwenye kikao hichi kikubwa. Na Ahmad Rifai aliwahi kuambia muridi wake, mkiona kwangu kasoro niambieni. Moja katika muridi wake Umar al-Faruqi akamwambia, Sayyidi, ana alam fika aiba, Saidi, mimi iko kasoro naijua kwako. Ahmad Rifai akamwambia, mahi, aibu gani unaijua kwangu? Akamwambia, aibuka annana min ashabi, aibu yako na kasoro ni sisi kuwa ndo sahiba zako, sisi kuwa ndo wafuasi wako kulingana na hadhi yako, kisha sisi kuwa ndo wafuasi wako, twaiona hii kama kasoro kwako.
Fabaka Sheikh Ahmad Rifai akalia sana, kisha akasema, ay Umar, in salima almarkabu hamala man fiha. Umar, kama jahazi liko salama litawabeba na kuwafikisha salama walioko kwenye jahazi hilo. Sasa hili jahazi liko salama, yuko hapa Sayyid na tumemkalia bwana mkubwa Mwamba pale, ni majahazi yako salama, na sisi ambao tuko ndani ya majahazi haya tutafika salama huko tunakokwenda. Jazakumullahu khair. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la khair. Nimalize. Mmoja katika hukamaa alikuwa anasema, idha kunta aqilan famatti aynaka binadhri ila wujuhi ahli llahi wa ahli ta'a fa innaka in nadhartahum yushaku an takuna mahum wa innaka in nadhartahum mahabbatan wa ta'dhima yushaku an tasila bisilsilati alwujuh ila wajhi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kama unayaqili, lipe raha jicho lako kwa kuwatizama watu wa Allah na watu wa khairi, ahlullahi wa ahli taa. Tizameni uso hapa. Mmoja katika watu wa hekima anasema hivi, in nadharta ilaihim yushaku an takuna ma, ukitizama nyuso zao basi inatarajiwa na wewe utakuwa katika wao. Wa in nadharta ilaihim mahabbata wa ta'dhima yushaku an tasila bisilsilati alwujuhi ila wajhi sayyidina Muhammadin, na ukiwatazama kwa mahaba na kukuadhimisha basi utafungamanishwa kutoka uso huu mpaka uso wa mwenyewe Mtume Muhammadin, na huu uso unakwenda mpaka kwa Mtume Muhammadin, Sayyid Abbas bin Sayyid Ahmad al-Muhajir bin Sayyid Ali bin Sayyid Ahmad Badawi bin al-Imam al-Arif billah
Sallallahu alaihi wasallam. Nenda.
Al-Habib Salih Jamal Layl bin Alawi bin Abdullah bin Hassan al-Qadhi bin Ahmad bin Abdullah sahib at-Tuyur bin Ahmad bin Harun bin Abdurrahman bin Ahmad bin Abdullah
Panda. طيب. نعم. طيب. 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 لا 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 لا. اللهم صل وسلم عليه.
ibn Muhammad al-Jadd al-Jami al-Ali Jamal al-Layl
طيب.
bin Hassan al-Muallim
طيب.
ibn Muhammad Asadullah ibn Hassan al-Turabi ibn Ali ibn Faqih al-Muqaddam Sayyid Muhammad al-Ustadh al-Azam Abi Tarim ibn Ali Ba'alawi ibn al-Imam al-Jami Sayyid Muhammad sahib al-Mirbat ibn Ali Khali Qasim bin Alawi
طيب. طيب. طيب.
ibn Muhammad sahib Sawma'a ibn Alawi ibn Ubaidillah ibn Ahmad al-Muhajir ila Allah ibn Isa al-Naqib al-Rumi ibn Muhammad Jamal al-Din ibn Ali al-Urayd ibn al-Imam Ja'far al-Sadiq ibn Abi Ja'far Sayyid Muhammad al-Baqir ibn Ali Zain al-Abidin Abi Sajada ibn Sibt an-Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Imam Husayn Shahid al-Karbala ibn Ali bin Abi Talib ibn Fatima az-Zahra بنت الإمام الأولين وسيد السابقين ولاحقين بالقاسم محمد صلى الله عليه وسلم.
ما شاء الله. طيب. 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 صلى الله عليه وسلم.
إن نظرتهم محبة وتعظيما يوشك أن تصل بسلسلة الوجوه إلى وجه سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Asante, asante, asante mdogo wangu. Mashaallah, mashaallah. Umesikia? Simba, Simba huyu. Simba huyu.
Jazakumullah khair. Muhammad, jazakallah khair. Sisi na Bwana Ubeid tumekaa Tarimu. Hawa watu makaburi yao yote tunayajua na tunakuwa tunayazuru, lakini hatukuhifadhi kama alivyohifadhi huyu. Mpaka binafsi nimemtunza, nimefurahi. Jazakallah khair, asante.
Mashaallah, mashaallah. Hii ni silsila ya Mwenye Abbas huyu ambaye tumekaa naye. Silsila hii imetajwa kuanzia hapa alipo mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu wangapi? 30 na ngapi? Babu wa 36. Yaani huyu Mtume sallallahu ni Babu yake wa 36 kutoka hapo alipo. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe baraka zao. Mwenyezi Mungu atukutanishe nao. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe pamoja nao inshallah. Baada ya kusema haya, sasa hivi tu ni wakati wa swala. Tuswali hapa. Baada ya kuswali tukae vizuri kwa ajili ya kupata sadaka ambayo imeandaliwa kwa ajili ya shughuli hii adhim. Na sadaka hii ni tiba ya maradhi. Kama una sukari usiwi kula pilau, basi hii pilau kula itatibu ya sukari yako. Sema inshallah. Kama ni biriani itakuja kula, wewe kula tu. Kwa nia Mwenyezi Mungu aifanye hiyo ni shifa. Mwenyezi Mungu atakufanyia shifa inshallah. Inshallah mwadhini mmoja hapa adhini, tuswali alafu tuendelee na kinachofuata. Tafadhali.
Hii ni Mtoro TV.